Acha hii leo katika kaunti ya Meru ambapo viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki na viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakionyesha ubabe wao kupimana nguvu kwa kubadilishana maneno. Hii ni baada ya pande hizo mbili kupiga kambi katika kaunti ya Meru.
Naibu Rais Kithure Kindiki aliongoza upande wa serikali katika kanisa la Kaaga Methodist ambapo alihudhuria ibada ya Jumapili, huku upande wa upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ukidai kuzuiwa na polisi kuingia kanisani, wakisema walikuwa wakitekeleza maagizo ya Kindiki.
Mtu akikuja hapa aseme ile plan ako nayo, wale walikuwa na viti hapo awali waseme ile walifanya siku ile walikuwa viti. Mambo ya fujo, fitina, that is ungodly. And I know the church supports zero tolerance to violence.
Gachagua na Kalonzo wakiikosoa vikali hatua hiyo, wakisema polisi walitumika vibaya kuzuia upinzani. Akizungumza katika kanisa la East Africa Pentecostal Buuri, alieleza kuwa hatua hiyo ni kinyume cha katiba.
This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short-lived and it cannot help you. Na wewe ukifika ati wewe unajiita deputy president, huwezi kwenda pahali unasema ati ni nyumbani bila GSU na polisi ya kulinda wewe. Sasa wewe ni kiongozi wa saa ngapi?
This is a deliberate, calculated and unconstitutional act of political repression.
Gachagua aliongeza kuwa wale wanaojaribu kugawanya eneo la Mlima Kenya hawatofaulu, akisisitiza kuwa kura za Mlima Kenya zitaenda katika kikapu kimoja.
This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana.
Mjini Makutano, kaunti ya Meru, naibu rais Kithure Kindiki kwa ukali aliwashtumu wapinzani kwa siasa za mgawanyiko na kuwakashifu Gachagua na Kalonzo, akisema walishindwa kuleta maendeleo walipokuwa serikalini.
Walipewa vyeo wakaharibu, sasa ndio wanakuja hapa, hawakutukumbuka wakati walikuwa serikalini.
Mivutano hii imeongeza joto kali la kisiasa linaloendelea kushuhudiwa nchini.
Asante sana Linda.